Jambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai upo mzima mahali popote unaendelea kusherehekea weekend yako. Karibu tena ili niendelee kukupasha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na siku ya leo Rigathi GACHAGUA alikuwa ameenda kule sehemu za Kitui County, sehemu ambazo zinajulikana kama Sombe. Na Wakenya kutoka kule Ukambani sio wajinga, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa imetenga sana zile sehemu za Ukambani ambapo ni Makueni, Machakos pamoja na Kitui kwa muda mrefu sana. Kutoka William Samoei Ruto na Rigathi GACHAGUA waingie kwenye uongozi, wamekuwa hawapeleki maendeleo kule sehemu za Ukambani, na hii ni kwa sababu ya kwamba Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine kutoka kule Ukambani wamekuwa kwenye chama cha upinzani cha Azimio la Umoja, na hiyo pengine ndio sababu ambayo Rigathi GACHAGUA pamoja na mwenzake William Samoei Ruto wamekuwa hawapeleki maendeleo kule sehemu za Ukambani na vile vile kuzindua miradi. Na siku ya leo Rigathi GACHAGUA alikuwa ameenda tu kule kwenye kuhudhuria tu ibada na pengine kuacha msaada kidogo wa pesa, na Wakenya walikataa kabisa kwenda kwenye ule mkutano wake Rigathi GACHAGUA kwa sababu Rigathi GACHAGUA sio kawaida yake kwenda kule Ukambani. Kwa hivyo hiyo tu walijua hakuna jambo la maana ambalo angeweza kulizungumzia siku ya leo, bali tu ni kuwapea fake promises na pia aendelee tu kuwadanganya Wakenya kutoka kule Ukambani. Na ndio manake hata Kalonzo Musyoka hajaenda karibu na Rigathi GACHAGUA siku ya leo, licha na kuwa Rigathi GACHAGUA amesema ya kwamba pengine angefurahia kama Kalonzo Musyoka angeweza kuwa pale kwenye ile fundraising, pia vile vile Raila Amolo Odinga angeweza kuwa pale, lakini hiyo mtazamaji ni kazi bure. Raila Amolo Odinga hawezi kwenda fundraising na Rigathi GACHAGUA mahali moja, kwa sababu serikali ya Rigathi GACHAGUA pamoja na William Samoei Ruto ni serikali ya fake promises. Leo wamekuwa kule Ukambani, hakuna jambo la maana amewaambia Wakamba, hakuna. Kuwadanganya tu, hii barabara tutafanya, hili shule tutafanya, hili hospitali tutafanya, lakini mwisho wa siku hakuna jambo ambalo linatendeka. Kwanza Ukambani imekuwa nyuma kimaendeleo kwa sababu wanajua kabisa Kalonzo yuko upande wa upinzani. Kwa hivyo maendeleo yamekuwa yakipelekwa sehemu zingine kule kwa Wakalenjin, kule kwa Wagikuyu, maendeleo kule Nairobi, lakini hapa Ukambani, hata sio Ukambani peke yake, hata ukiangalia sehemu nyingi za pwani maendeleo yamekwama kabisa, na William Samoei Ruto hapendelei hata kwenda kuzindua miradi kule, kama vile ambavyo anang'ang'ana kwenda kule sehemu za Western pamoja na Nyanza na pia kule nyumbani kwao kwa Wakalenjin, vile vile kule kwa Wagikuyu, kinyume sana na anavyofanya huku sehemu za Ukambani pale kwa Wataita, vile vile kule kwa watu wa Mombasa. Kwa hivyo Rigathi GACHAGUA siku ya leo yeye amepuuzwa kabisa. Wakenya hata hawajaenda mahali alikuwa, na ni kama tu alikuwa anaongelesha viti, alikuwa anaongelesha watu ambao hawako, watu ambao hata hawamsikizi, hawataki kusikia chochote. Na mtazamaji, usidhani kama anaongea maneno yangu, hebu sikiza vile ambayo Rigathi GACHAGUA amezungumza siku ya leo kule Ukambani. Mtazamaji, uniambie kana kwamba hapa kuna kitu kitafanywa ama tu ni zile fake promises ambazo tumezizoea kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi GACHAGUA.
That humiliation that was given to this community in the last election. Hata kama nyinyi ni Wakristo, kuna mambo ingine mgumu kusamehe. Lakini nyinyi ni kwa sababu ni watu ya Mungu, msamehe tu. Lakini that was too much. How would you take a leader of an entire community to an interview to humiliate him in front of the whole world? And it's somebody you know. He has been with you all his life. He has been your deputy. You know his credentials. You know he was a minister. He was an MP. There is nothing about him you don't know. He was a vice president. Unamuita interview na watu wengine hapo. And you already know the outcome. Alikuwa tu anapelekwa interview lakini walijua ameamua ni nani. They just wanted to humiliate and embarrass this community. Lakini nyinyi pia ni watu wa ajabu. Even after all that humiliation, mkapiga laini kwa debe, mkampigia. So we don't understand you. My cousins, I'll continue to learn and understand you. Takuendelea kutembea hapa nielewe nyinyi kidogo. Sisi kwetu tulikataa madharau. Pale kwa mlima ukitudharau mara moja, finished. Sema hakuna. Kabisa. Mama anasema tunaambia nje ni Out. So please let us respect communities, especially a community that has supported you religiously for 5 elections. Accord that community some dignity and some respect, because it's good to do so. Also wakuje hapa pia wafanye maendeleo kidogo. Wakisikia iko harambee kama hii watumane hata kama ni 100,000, si ndio? Yeah, wakisikia iko shule, nilikuja pale that school Charles Lwanga, hakuna mtu ya Wiper alikuja hata moja. They don't come. Hii ni shule ya Ukambani. Sisi tumetoka Mlima Kenya tumekuja kujenga hii shule. Imeachiliwa miaka 40. None of them turned up. None. Na hiyo ni maendeleo, si siasa. Wangekuja tu, hata kama wataki kuona mimi, watumane. At least shule iendelee. Lakini mimi na president will do what we can. Sisi tutaendelea kuja kujenga shule, tutaendelea kuja kujenga makanisa, tutaendelea kupatia watoto wenu kazi. We'll continue showing you love. We'll continue supporting the people of Ukambani because you are good people, you are part of Kenya. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Basi kutoka hapo kuna mambo ya TVET. Hii mheshimiwa alianzisha wakiwa na President William Ruto. Tumeweka pesa ya equipment. So hivi karibuni equipment itakuja, rais atakuja kuanzisha. Kuna hii shule yetu ya Zobe Girls, nimeambiwa haina dining, si ndio? Mheshimiwa ameniambia mnataka 20 million, lakini sasa nyinyi mchange zingine na ingine mtafute akina Kalonzo na brigade walete pia. Si hao ni viongozi? Kwani hii tutajenga peke yetu? So serikali ya William Ruto tutatoa 5 million ya kuanzisha hiyo kazi. So madam mheshimiwa atafuata will give you 5 million, alafu uweke harambee, uweke mimi mgeni ya heshima tukiwa na Kalonzo. Si tukuje na Kalonzo? Yeah, tukuje tuchange. Kwani iko makosa? Si yeye ni kiongozi wa sehemu hii? Akija kuchanga hiyo dining tujenge, iko makosa? There's no problem. Na mualike hata ile mzee ya kitendawili. Atumane hata kama ni 200,000. Hata yeye ako na pesa. Asijifanye hana. Si ndio? Call all these people, mheshimiwa. Na uandike mabarua ya invitation. Ndio siku tutakuja tuseme fulani tulimuita hakukuja, fulani tulimuita hakukuja, fulani. That is the way now ya kuleta viongozi to be accountable. Hatuwezi kuwa mnapigia mtu kura kila siku na nyinyi siku mko na maneno, he does not show up. Si ndio? Si yeye siku ya uchaguzi mnaenda kumpigia na nyinyi mkiwa mnajenga shule, si anatakiwa afike? Lazima afike. So serikali yetu ya President William Ruto tutaanzisha na 5 million. Then mheshimiwa mpange harambee mtuite. Na muite hiyo watu yote, watu wetu hawa ya Azimio, kila mtu tukuje. Tuchange, tuchange, tuchange. Tunaweza hata sikizana na hawa tugawane nusu nusu. Wachange nusu na sisi nusu. Hakuna shida mtendi, si iko namna hiyo? Yeah, they must also come and do development at
Na mtazamaji, kama vile umeweza kumsikiza Gachagua akizungumza siku ya leo, ameendelea tu kupeleka zile ajenda zao za fake promises ambazo wamekuwa tu wakizisema kila wakati. Na Wakenya kutoka hapa Ukambani sio wajinga, kwa sababu wanajua vizuri hii ni njama tu ya kuweza kuwaambia maneno matamu, lakini kuzitimiza zile promises zao hapo ndio shida iko. Na kwa hivyo Wakenya siku ya leo wao hata hawakuwa wanashughulika kutoka kule Ukambani kumsikiza Rigathi Gachagua. Wengine hata walisema tu maneno, hawataki hata kusikia chenye ambacho wanasema, kwa sababu wanajua hizi ni fake promises tu, hakuna jambo ambalo litaweza kufanyika. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi, mtazamaji wangu.